Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa leo alhamdulillah tumefika Ramadhani ya 14, pamoja na kuwa wengine leo ni 13. Wengi katika watu wanasema alhamdulillah, sasa tumebakisha wiki mbili tuue mateso. Tumebakisha wiki mbili tuue mateso, kwa sababu wanaona kuketi asubuhi mpaka jioni na njaa ni mateso, si ibada. Sasa kila siku zinaposonga wasema alhamdulillah, zishapungua sasa, zimebakia 16 sasa. Kesho watasema alhamdulillah, sasa hizi zimebakia 15. Yani lengo lao ni wao Ramadhani iishe, si wao wamefaidika na nini na Ramadhani. Hivyo mnatambua ni kitu gani maiti kaburini saa hii watamani? Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala anasema waddatil amwatu law annahum ahyaw fawajadu yawman wahidan min Ramadhan. Wanatamani maiti lau wao watauhishwa waipate siku moja katika Ramadhani. They want only one day in Ramadan. Wanataka siku moja tu ya Ramadhani. Wewe umemaliza how many days in Ramadan? Not how many days in Ramadan, how many Ramadhans umemaliza? Miaka mingapi unapata Ramadhani? Lakini ni vile alivyosema Ali ibn Abi Talib, binadamu yuko duniani ameghafilika mpaka siku ile yofariki ndio yuwazinduka. Ni sawa sawa na mtu aliyelala akawa yuaota ya kuwa ana biashara zake, amefungua kampuni yake. Huwa katika ile ndoto atajua kwamba hii ni urongo ama yuaona kwamba ni ukweli. Si ajabu katika ile ndoto au yofurahika. Simshaona wengine wanaota wakicheka, alafu baadaye wakiamka waona umwani ni ule ule. Wengine walillahi alhamdu wanajipa bishara, yaonesha hii ndoto inshallah siku za usoni na mimi nitakuwa nazo. Lakini wengine wanaumia nyoyo zao, kwa sababu katika dunia hii usiporidhika na hali uliokuwa nayo, hakuna utakalofaidika zaidi ya kuwa na dhiki kila siku zinaposonga. Maisha ya dunia ni kama mkondo baharini. Ukiwa ndani ya huo mkondo, kama utashindana nao, wewe tarajia tu utafariki. Ni ukubali tu kupeleka mashariki, uende ukafika kwa mikoko ukashika na ukaokoka, au unang'ane nao ufe. Kwa hiyo lazima tujibidisheni. Huenda zimemalizika siku 13 na hatujajibidisha kwa lolote. Zimebakia hizi zilizobakia, hatujui tutazimaliza ama sisi uhai wetu utamalizika. Sasa hii Ramadhani Allah ameileta ni kama chaji, ina chaji nyoyo zetu. Sasa iwapo wewe baada ya Ramadhani hali yako ni ile ile kabla Ramadhani, ni ile ile ndani ya Ramadhani, ndio hiyo hiyo baada ya Ramadhani, tambua umetumia chaji mbaya. Ni neema kubwa Allah kutubakisha hali ya kuwa tuko na uhai. Na saa yangu ya leo inawahusu sana vijana, pamoja na kuwa sikusudii wazee waondoke. Tunaishi katika maisha ambayo kwamba kwa midomo yetu twapenda dini ya Kiislamu, na kwa midomo yetu tunataka uongozi wa Kiislamu, na kwa midomo yetu tunataka serikali ya Kiislamu. Lakini ni sawasawa na ndoto ya mchana, kwa sababu tunayoyafanya Inazidi kutufanya tuwe madhalilifu kwa maadui zetu. Lile tonge ambalo kwamba tunalitia mdomoni hatulipati isipokuwa kupitia hao tunawaita makafiri. Biashara zetu hazisongi isipokuwa kupitia hao makafiri. Kifaa chetu cha biashara hatukioni kwamba kimependeza mpaka tuitie picha za hao makafiri. Kweli tutapata uongozi wa Kiislamu? Hivi ni kuulizeni swali, matatu zilizoko barabarani nyingi za makafiri ama za Waislamu? Nyingi za kina nani? Najibuni. Ama hilo pia mtasema Allahu a'lam, ustadhi hatujui. Si nyingi ni za Waislamu? Huseni, ni urongo ama ni ukweli? Nimedanganya ama nimesema urongo? Allah almusta'an. Nyingi za Waislamu. Utajuaje za Waislamu? Mbele imeandikwa min sharri hasidin idha hasad, ama imeandikwa hadha min fadli rabbi, ama imeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ama imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Lakini hebu angalieni, je, matatu za Kiislamu zitapendeza ikiwa nyuma ya matatu haijawekwa picha Lil Wayne yavuta bangi? Je, matatu za Kiislamu zitapendeza ikiwa hazijawekwa picha za wanawake kina Beyonce na Rihanna? Sisi tuwaita hao makafiri, lakini matatu zetu hazipendezi bila picha zao. Kimwambia Muislamu mziki ni haramu, atakwambia ustadhi ndio ni haramu, lakini nikitoa sitapata abiria. Kumbe yule Diamond na Lucky Dube na wenzake ndugu zake ndio wanafanya wewe upate riziki ya kutia mdomoni, ndio wanafanya wewe biashara yako iende sawa, ndio wanafanya wewe hesabu jioni upate kamili, kwa sababu ukitoa utapata hesabu. Sasa utajiri wetu hatupati bila hao makafiri, biashara zetu hazinogi bila hao makafiri, magari yetu hayapendezi bila hao makafiri. Kisha tupiga fujo, tutaka khilafa ya Kiislamu. La tajri safinatu ala alyabasi, hakuna siku boti litatembea juu ya mchanga. Ni lazima uchukue boti ulipeleke majini ndo litembee, lakini juu ya mchanga hata mkisema mtanang'ana mulisukume, haitakuwa ni sawasawa na gari yoipiga kiki iwake. Haiwezekani. Sasa vijana, ni saa hii mwezi huu tubadilike. Hivi mkimwona mtu ambeba chupa ya mnazi yuaja msikitini nao chupa ya mnazi, mtamwacha ingie nao msikitini au mtamkemea mumpokonye muitupe? Mtafanyaje? Si mtamkaripia mumpokonye ile chupa? Mambo gani? Hata si ajabu yeye pia akatazwa kuingia msikitini. Msikitini hawaingii walevi. Hii tofauti ya pombe na mziki ni nini? Bali Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema mziki walewesha kushinda pombe inavyolewesha. Na ni wangapi wetu tuingia na miziki msikitini? Simu zetu si zimejaa miziki na tuingia nazo msikitini. Lakini tukimwona mtu ambeba chupa ya pombe akija nao msikitini akiweka pale kwa busati, haimaanishi busati itakuwa na najis. Pombe iwe ndani ya chupa vizuri, na chupa haivuji wala haitonitoni, hata iweke kwa kibla haidhuru chochote. Na chupa haina unyevu unyevu wa pombe, la, imekauka, jafu na ala jaf tahirun bila khilaf, haina makosa. Lakini leo kijana atatoka atokapo yuaje kuswali akisema Allahu Akbar, na ndani ya simu yake kuna nyimbo wanawake wanacheza na mabikini, na huku yosema Allahu Akbar. Nani Allahu Akbar? Waambia nani Allahu Akbar? Allahu Akbar ni msikitini tu, katika masimu zetu hatutaki kujua Allahu Akbar. Allahu Akbar ni msikitini tu, huko tunapoenda hatujui kwamba yuko pia huyo Allahu Akbar, yuko pia huko.
Shekhe, vijana ndo uti wa mgongo wa jamii. Ikiwa uti wa mgongo umedhurika, basi tambua hamtaweza kuinuka. Leo wale ambao kwamba tunawaita si Waislamu, ukipanda matatu zao ukiambia bwana dini yangu hairuhusu mziki, huenda akakuheshimu akapunguza sauti au akazima. Lakini aliyekuwa Muislamu panda matatu yake umwambie shekhe hairuhusiwi hivi. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam. Kambwa mche Allah, anakuwa na nguvu kwa madhambi anayofanya. Usituletee shekhe, waona tuko na njaa na 50 yako, teremka maneno yako yapeleke msikitini, si utuletee hapa. Anayeturuzuku ni nani? Ni Allah. Watu ukiambia mziki haifai, ustadhi abiria sitapata. Wewe ushajenga itikadi yako kwamba kupata abiria kwa matatu yako ni lazima mziki. Na vile ulivyoweka itikadi yako ndivyo nuwallihi ma tawalla, tutakuelekeza ulipoelekea. Kama waamini bila mziki upate riziki, Allah tajalia bila mziki usipate riziki, ili uweke mziki utajirike zaidi. Ndo akasema Allah, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Walipoyapuuza na kuyaacha yale mazuri waliokumbushwa, wakaamua kufata maovu na maasiya, hilo lilichangia Allah kuwafungulia milango kwa kila nyanja. Mtu akawa ni mwepesi, within 2 months, 1 year amepata matatu moja, kwa mwaka mmoja ashapata matatu zingine mbili, kwa sababu ameweka ufa. Sheikh hata kiziwe kiingia ndani ya matatu siku hizi atajua hapa kuna mziki, kwa sababu miziki inawekwa si masikio isikilize, ni moyo usikie, kwa sababu moyo una vibrate ding ding, mpaka kugusa moyo wako unasikia vibration katika moyo. Hivi mimi nawaulizeni maswali, sisi tupanda matatu ili tusafiri ama ili tusikilize miziki? Nawauliza madereva na makondakta, watu wakipanda matatu huwa wanapanda kwa sababu majumbani hawana maspika, hawana maufa, hawasikilizi miziki, wanatafuta kusikiliza miziki kwa matatu zenu. Mtu yopanda asafiri ama yopanda kwa malengo ya kusikia mziki? Alafu kuna tofauti gani baina matatu na klabu? Mtu akwamba mimi siingi klabu, lakini aliingia klabu na aliingia kwa matatu za sasa, tofauti yake ni nini? Tofauti tu ni kuwa katika matatu pale huwezi fanya uzinifu, klabu waweza fanya uzinifu, lakini katika matatu pia waweza chukua namba, mkaeka date lini mtakutana na wapi mtakutana. Sasa mimi wallahi sisemi haya kukejeli ndugu zetu Waislamu, kwa sababu huenda mtihani waliopewa wao leo, kesho huenda ukanipata mimi pia. Hakuna mtu ana guarantee kesho atakuwa mwema ama atakuwa mwovu. Mtume ashasema sayatikum zamanun yusbihu al-abdu fihi musliman wa yumsi kafiran, itawakujia zama mtu yuwa usubuhi ni Muislamu na jioni yuwa kafiri, na jioni ni Muislamu usubuhi yuwa ni kafiri. Kwa hiyo wewe usimdharau aliopotea wala usimkejeli, lakini muhurumie, umuelekeze. Biidhnillah huenda ikawa ni sababu ya yeye kuongoka. Leo imekuwa matatu huwezi panda na binti yako. Panda na binti yako utaona haya, panda na mamako utaona haya. Alafu utapata huyu mtu amefunga. Wafunga nini Sheikh? Somo ni kufunga na njaa, kiu, ndo maana ya somo. Man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada' ta'amahu wa sharaba. Asiyoacha maneno machafu, matendo maovu na ujinga, basi Allah ana haja na yeye afunge.
Wallahi, aliyekufa hajaipata Ramadhani hajutii, hajutii saumu yake haijakubaliwa kwa sababu hajaipata Ramadhani. Yuajuta hajaipata Ramadhani. Lakini masikitiko makubwa ni yule aliyeipata Ramadhani na siku ya Kiyama yuambiwa hajafunga Ramadhani yoyote. Huyu ndo anafaa asikitike zaidi, kwa sababu ameipata akaketi na njaa, kisha yuambiwa yeye na yule ambaye kwamba hajafunga ni sawa. Yule ambaye kwamba mchana mzima Ramadhani yuala na yule yuwafunga kwa kukosa kula na kunywa, hawana tofauti, hukumu yao mbele ya Allah ni moja tu. Sasa utasikia majuto kiasi gani siku ya Kiyama ukiwa hivyo ndivyo utakavyoambiwa. Sasa vijana, imetosha. Wewe ukiambiwa keti chini, hesabu madhambi yako tu jana hadi leo, kweli waweza jua ni madhambi kiasi gani umefanya? La, ni mengi. Alafu leo wewe, wale ambao kwamba wanafanya kazi masaiba, wale ambao kwamba wanafanya kazi kwa matatu, usubuhi mpaka jioni umebeba madhambi ya watu wangapi? Kuna yule ameingia kwa matatu yako yapenda mziki, atasikiliza, yeye atapata dhambi na wewe utapewa dhambi zake kwa kuwa wewe umemsahalishia asikilize mziki. Na kuna yule ameingia kwa matatu yako, kuna mziki yuaudhika moyoni, lakini unajua kuambia utamjibu vibaya, wapata madhambi, umemuudhi. Kwa hiyo ni madhambi ya watu wangapi mtu huo yuwabeba usubuhi mpaka jioni? Madhambi ya watu wangapi? Ushajiuliza ni madhambi kiasi gani wa watu wa matatu na masaiba wanapata? Maanake huwa mtu akija nibanie nyimbo fulani, movie fulani, yeye wajali pesa. Wallahi, msiba mkubwa ni Allah ajalie riziki yako waipata kwa kumaasi yeye. Ni msiba mkubwa sana. Sasa vijana tujihurumieni. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah abadilishi janga lilioko kwa watu mpaka watu wabadilishe nafsi zao. Ikiwa wewe wataka uongozi wa Kiislamu, wataka serikali ya Kiislamu, wataka khilafa ya Kiislamu, isimamishe khilafa katika nafsi yako, isimamishe serikali ya Kiislamu katika nafsi yako. Lakini wewe nafsi yako chungu mzima, uko na madhambi yako na madhambi ya watu wengine unaowahimiza muasi Allah. Fa aina tadhhab? Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Enyi watu wangu, yakubalini na yafanyieni kazi yale mnaolinganiwa, na muamini na mutii, mutasamehewa madhambi yenu na mutawekwa mbali na moto wa Allah tabaraka wa taala. Ama ukienda kinyume, jua baadaye utajuta na uko katika upotevu uliokuwa wazi. Saa hizi hakuna aliyekushikia bunduki akuambia angalia mziki, movie chafu chafu, sikiliza mziki, hakuna. Lakini angalia sisi Waislamu tunaotaka khilafa ya Kiislamu, ibada yetu takatifu, nusu ya dini. Mtu akitekeleza ibada hiyo amekamilisha nusu ya dini, ndoa. Ibada hiyo pia haiwezi timia bila mziki. Leo ingekuwa serikali yetu imeweka ni rules, ni lazima iko kuna harusi kuwe na miziki, si tungesema sisi twanyanyaswa? Si tungesema sisi Waislamu twadhulumiwa? Lakini leo umeachiwa uhuru, ibada yenu itekelezeni kulingana na dini yenu. Lakini mtu atatoa pesa amtoe msanii Tanzania kwa sababu kuna harusi aje aimbe. Mtu ataka kwenda kijiji fulani afanye dawa, akihitajia 5,000 10,000 kwa upande wa nauli, Kufinance, asaidike kwa safari, kula kwake, kulala kwake, aende kwa dawa, atambua corona hali ngumu, hamna pesa. Lakini huyu daia min duati shaitan, miongoni mwa walinganiaji wa shetani, hangojei kuomba nauli, yuabukiwa ndege kuja na kurudi, na posho lake ashaekewa kando. Na sisi Waislamu haujaalikwa wewe, umesikia msiani fulani yuaja, haujaalikwa, utatoa pesa uende. Labda umetoa pesa nafasi njaa, uketi nje, hautadai pesa yako, kwa sababu tu hata kama ni dirishani kuna tundu, ushamuona msanii, moyo wako ushapata raha. Lakini usikia shekhe fulani ankuja mahali kuna dawa bure kuingia, kwa busy na kazi, hakuna time. La haula la quwwata illa billah. Mara nyingine sisi Waislamu ndio tunawafundisha wasiokuwa Waislamu ni namna gani wataidharau dini yetu. Mimi napenda kukariri mfano huu sana ili kuwazindua vijana na wale wote waliokuwa wanadai wako na ghira na dini ya Kiislamu. Leo Qur'an imeandikwa mahali, wa min sharri hasidin idha hasad, ni aya katika Qur'an, na ndani ya hilo gari wanacheza wanawake wakiwa uchi. Hadha min fadli rabbi, ndani ya hilo gari wanacheza wanawake wakiwa uchi. Ingekuwa gari hilo la Mkristo na ameandika hivyo na akaweka movie chafu chafu, si tungemchomea gari lake maskini ya Mungu, tukasema yudhalilisha dini. Lakini gari la Abubakar na Ali, hili jambo likifanywa na Abubakar na Ali halina tatizo, lakini likifanywa na John na wengineo, hapo ndio tunaonesha hamasa za kipuuzi, tupenda dini yetu. Sheikh, zindukeni vijana. Kesho mkija kuona Casablanca imebandikwa Ayatul Kursi, imebandikwa Yasin, imebandikwa Muawadhataini, Ikhlas, ndani ya Casablanca, tutafanya nini sisi? Tutabakia tukiropokwa. Kawaida yetu sisi turopokwa tu. Lakini wakifanya hivyo itakuwa wamepatia, hawajakosea, kwa sababu wametuiga sisi. Wengine watabandika Ayatul Kursi, Suratu Yasin majumbani, na ndani ya nyumba yachezeshwa tarabu. Iko wapi heshima na maneno ya Mola wetu? Iko wapi adabu na Qur'ani yetu? Ndio maana tunakuja tuona sasa mtu ararua msaafu, yoimwagilia pombe, tuanza kulalamika tukitumiana. Hebu oneni yofanyaje Qur'ani yetu, yafanywa nini Qur'ani yetu? Kisha vijana vile ni watu vile ni wapuuzi. Yule antoa ile video ili ipate kusambazwa kwa wingi, na wewe ukiipata kwa kuwa wapenda dini sana, ushatuma kwa magrupu, angalia ni huyu afanya upuuzi gani. Sheikh, wewe ndo waieneza ama wewe ndo waimaliza? Ndio Umar bin Khattab asema amitul munkara bisukuti anhu, ifisheni uovu kwa kunyamazia. Lakini hapa si uovu mfulano mtu amfanya ati unyamazie usimkanye, mkanye, lakini ificheni uovu, si ueneze fulani amefanya hivi, fulani amezini, fulani hivi, Qur'ani imefanywa hivi. Sasa wewe waeneza, lakini pale ukishapata wewe video umeifuta, yule aliyefanya hivyo itakuwa shapata malengo yake, maanake ametoa video ili watu waone. Sasa wewe ukisambaza ukisambaza ukisambaza, si ushafikisha kwa malengo yake? Hatujawaonesha ni kiasi gani sisi tunaipenda dini yetu, tumewaonesha ni kiasi gani sisi tuidharau dini yetu. Ndio maana pole pole wanatuiga tu. Kesho ukiona Casablanca imewekwa Ayatul Kursi pale, Suratu Yasin, Muawadhataini, tusemeni sisi ndio tumesababisha. Hivi ni nani ambao kwamba yuko na shaka kwamba mziki ni haramu? Ikiwa Ibnul Qayyim ameongelea mziki wa miaka 700 ama miaka 800 nyuma, kwa sababu Ibnul Qayyim alikuwa mwaka wa 600 Hijri, sasa tuko 1442 Hijri. Toa 600 ni karne ngapi? Karne 8 nzima.
Miaka 800 nyuma Ibnul Qayyim yaongelea miziki ya wakati ule ni haramu. Je, saa hii miziki itakuwaje? Sisi tunataka daula ya Kiislamu. Naona video moja, mmoja katika wasanii wakubwa yuhojiwa, vipi wewe umetajirika vipi? Yosema mimi nikipost video moja tu kwa channel yangu moja tu, within one day naweza tengeza 50 million Kenya money within one day. Wewe ikitoka tu ishatoka mpya, kila mmoja yobaniwa, yorushiwa, chukua hiyo, chukua hiyo, views zinazidi, yupata malengo yake. Yani sisi ndio tumtajirisha zile pesa zetu zile tunaolio tutaka khilafa ya Kiislamu, ndio tuwapatia wale wanazidi kupata nguvu kufanya machafu yao. Kwa hiyo Waislamu, haya yote nimeongelea ni uhalisia na nature tuliokuwa nayo. Ndugu zangu vijana, tubidiikeni, tubadilike, tufanye bidii kusema kuanzia leo tosha. Yale maovu uliokuwa nayo, mimi na wewe tuliokuwa nayo, tuseme tosha, tujitakaseni, tubadilike ili jamii ipate kubadilika. Wale ambao kwamba wako na matatu zao wajua ya kuwa Allah pekee ndio yuwaruzuku. Bila mziki hatutapata abiria. Matiangi aliposema, sijui ni nani yule aliposema kwamba matatu zote ziwekwe ukanda, ni matatu ngapi ziliwekwa gereji? Matatu nyingi tuliziona zimepakiwa zina mikanda, kwa sababu ilikuwa mikanda michache na matatu ni nyingi zimechukua mpaka zimeisha, wanaambiwa subirini. Ni matatu ngapi zilipakiwa? Mbona hatukumwambia huyo aliyotoa ruli hiyo kwamba tutapata wapi riziki? Matatu zilibakia, na yule alikuwa anakuruzuku kimaasi ndiye alikuruzuku hata matatu yako ilipopakiwa. Allah tabaraka wa taala alipopaki matatu yako bado aliendelea kufanyaje? Kukuruzuku. Alafu matatu yako ulipoweka belt ulisahau yule aliyokuruzuku bila kufanya kazi ya matatu, bado yeye ndo anakuruzuku, ukasema wacha nirudishe nyimbo yangu, sitapata abiria. Mcheni Allah vijana wenzangu, mcheni Allah enyi matajiri, mcheni Allah. Turudini nyuma, tubadilike. Ramadhani hii twafunga, lakini tukipanda magari ya Waislamu twasikitika mpaka twaona ya kuwa pia sisi twafanya tizi, hatufungi. Utajihifadhi nyumbani kwako, labda usifanye maasi, ujitahidi kwa vile Mungu alivyokujalia, lakini pindi tu wafikiria kusafiri uende msikiti fulani ukatoe darsa, yale unaenda kuyaongelea ndo unayaona mwenyewe katika matatu. Waenda kuongea ghadhul basar, umeingia jiskrini kubwa limewekwa hapo. Ukiwa utabakia umeinama tu chini hivi utakuwa kama sanamu. Sasa watu watakushangaa, mbona umeinama chini? Si ajabu wengine wakashuku, yaonesha huyu ndo katika wale wale magaidi, ndio maana hataki tumuone sura yake vizuri. Na ukiinusha uso wako ukutana na majanga mengine pale. Na haiwezekani shehe usafiri jisaa zima ama nusu saa wewe uko tu hivi umeinamisha macho, haiwezekani tu, lazima utainusha, na ukiinusha utaona majanga, piga astaghfirullah, uinamishe tena, kitambo ufike ushainusha kichwa mara 5 mara 6. Sasa shekhe, tuhurumianeni, tubadilikeni. Mziki ni haramu, tusinang'ane tutaka daula ya Kiislamu wakati sisi kuishi kwetu ni kupitia hao tunaoita makafiri, kupata pesa zetu ni kupitia hao, kupitia makafiri, kupata riziki zetu ni kupitia hao makafiri, magari yetu hayapendezi mpaka tuweke picha za hao hao tunaoita makafiri. Tuko na mwelekeo gani sisi? Hii ni Ramadhani. Ramadhani imeletwa kwa malengo la'allakum tattaqun, mupate kuwa wachaji Mungu. Ikiwa wewe kijana wa Kiislamu umeamua kumtii Allah kwa kufunga, elewa Allah huyo huyo ndo amekuamrisha uswali, Allah huyo huyo ndo amekuamrisha uache mziki, Allah huyo huyo ndo amekuamrisha uache usharati na munkarati na sayiat. Usimtii kwa upande wa kuketi na njaa tu na kiu, Mtii pia kwa upande huu mwingine upate kufaidika vizuri, kwa sababu funga ni kuacha vitu vitatu. Ili funga yako iwe ni ibada, ni uache kula, kunywa na matamanio. Hii matamanio ikishikamana na haya mawili ndio inakuwa unafanya nini? Ibada. Lakini ikiwa wewe utaacha kula na kunywa na hujaacha matamanio, itakuwa ndugu yangu waendelea kupiga tizi, hakuna ibada unayoifanya. Hii ndio nasaha yangu leo, nimewanasihi vijana, nitawaombeni tafadhalini tuendelee kuwa na subra japo dakika 10 tu, ili ndugu yangu hapa Hamza, nilikuwa nimempanga yeye atoe muhadhara, lakini mimi nikaja. Sasa naomba na yeye aje awaongeleshe japo dakika 10 ama 5 vile atakavyoweza, alafu ndo tuweze kuondoka. Nimesoma na yeye huyu Markaz Al-Furqan na Manga, tulikuwa pamoja mwaka wa 2011 nadhani. Walillahi alhamd. Tafadhal Hamza, barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nadhani mimi si mgeni mbele ya macho yenu, mara kwa mara huwa tunaonana pengine katika khutba za Ijumaa au katika hii Ramadhani pia tumewahi kuonana katika muhadhara siku moja Jumatatu iliyopita. Wallahi, maudhui aliyoizungumza ndugu yangu Muhammad Bahero ni maudhui ambayo kwamba tuhitajika tuitilie mkazo sana. Tuitilie mkazo sana kwa sababu ya maisha sasa hivi ya Muislamu yamekuwa ni yenye kumzunguka, ni maasi ya munkarat ndio zimekuwa ni zenye kumzunguka Muislamu. Kwa hiyo nadhani maudhui hii sana sana imekwenda kulenga vijana katika yale yaliyozungumzwa, ndiyo mambo ambayo kwamba vijana wamekuwa ni wenye kuzivisha nafsi zao. Mimi cha kuongezea katika maudhui aliyozungumzia ndugu yangu, mimi nitaelekeza kwa wazazi wetu. Al-akh amezungumzia sana, amebezi kwa vijana, na mimi kwa dakika hizi chache nitakazokuwa nazo nitazipeleka kwa wazee wetu. Kwa sababu gani niseme nitazipeleka kwa wazee? Mambo mingi anayoyafanya kijana au tunayoyafanya sisi watoto, mimi naweza nikasema husababishwa na wazee. Na sababu gani inanipelekea mpaka niseme hivi? Tuangalieni hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hii hadithi, nyote nyinyi ni wachungaji, nyote, si kwa mtu mahsusi kwamba wewe ndiyo mchungaji ama wewe ndiyo umeletwa kwa kulingania watu. La, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji. Iwe umesoma dini, iwe hukusoma dini, bali jua kwamba wewe utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokichunga. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aendelea asema, wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, na kiongozi imam anayeongoza watu basi atambue ya kwamba atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kwamba alikuwa anakiongoza. Warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanamume ni kiongozi wa mkewe. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, na vile vile atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho kwamba alikuwa ni mwenye kukichunga. Pointi yangu ya kwanza inakuja hapa. Huyu ni mwanamume ambaye ni kiongozi kwa mkewe. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni viongozi kwa wanawake. Hapa tukaambiwa pia na huyu mwanamume ni kiongozi kwa mkewe. Ndugu zanguni katika imani, leo wake zetu mangapi wanayafanya katika munkarati, hali ya kuwa wazee wanazoziongoza zile nyumba wanajua yote anayoyafanya mkewe. Leo utapata mtu mkewe katika mavazi anayoyavaa ni mavazi yanayomuweka uchi wake mzima katika jamii. Atatembea hali ya kuwa zile nguo alizozivaa zamuonesha maumbile yake yote. Wakati sisi kama wanaume ambao kwamba ndio viongozi kwao, ndio twatoa pesa katika mifuko yetu tukiwapatia kwenda kununua zile nguo, au pengine utatoka naye wewe mwenyewe, ni mke wako sio, utakwenda naye kufanya naye shopping, ile nguo ataishika, nimeipenda hii, wewe ndo utatoa pesa kumnunulia aivae ile nguo. Sasa ndugu katika imani, iwapo mwanamke kama huyu atajidhihirisha namna hii kwa jamii, uchi wake, mavazi yake takuwa hayana stara, nani atakwenda kuwa mas'ul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Atakaye kwenda kuwa mas'ul ni wale wazazi ama wazee wa nyumba kama zile. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladiha wa huwa mas'ulun an ra'iyatiha. Na vile vile mwanamke ni kiongozi wa nyumba ya mumewe, na vile vile ni kiongozi wa watoto wa mumewe, na atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokuwa ni mwenye kukichunga. Pointi zangu hizi mbili ndizi zilizonifanya nikae hapa kuzungumza kwa dakika hizi chache. Huyu mwanamke tushaambiwa ni kiongozi kwa nyumba ya mumewe. Leo nyumba ngapi za Waislamu zinapigwa miziki? Leo ni nyumba ngapi za Waislamu zinafanyiwa munkarati yote ambazo kwamba ni katika munkarati zote zinafanyika katika nyumba za Waislamu? Kina nani watakwenda kuulizwa ndugu katika imani? Ikiwa wewe kama mwanamume tarbia katika nyumba yako hukuiweka kwa mkeo, hukuiweka kwa watoto wako, je, unategemea utakapotoka wewe mke wako ataweka Qur'an ndani ya nyumba au ataweka halaka wasome hizbi ya Qur'an? Ikiwa wewe kama mwanamume hujasimama kama mwanamume kuonesha kwamba nyumba yangu inatakikana iwe hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, someni Suratul Baqara katika nyumba zenu, hakika ya sheitani anakimbia katika nyumba zile zinazosomwa soma Suratul Baqara. Leo sisi katika majumba yetu Qur'ani haisomwi. Je, tunategemea sheitani atakimbia katika nyumba yetu? Ikiwa sisi hiyo nyumba yetu tulionayo au hizo nyumba zetu hazisomi Qur'ani, itakuwa tuwakaribisha mashaitani ama tunawafukuza ndugu katika imani? Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, dakika hizi pointi zangu ninazozielekeza kwenu, kwa sisi wanaume tutambueni ya kwamba tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila tunachokichunga. Ikiwa wewe ni rais, jua ya kwamba utakwenda kuulizwa na ule uongozi uliopatiwa. Wewe ni kiongozi wa aina yoyote, madamu wewe ni kiongozi, basi tambua utakwenda kuulizwa kwa kile ulichokiongoza. Kwa hiyo ndugu katika imani, sote sisi twakosea, hakuna ambaye kwamba hakosei. Twakosea ikiwa twatambua kwamba hili ni kosa tutalifanya, na twakosea ikiwa hatujui kwamba ni kosa tunalolifanya. Lakini kwa haya makosa yaliyo wazi, dhambi tunazoziingiza kila tunapokaa, kila tunapolala, tujitahidini kuwa ni wenye kuepukana nazo. Wazee Na waombeni na nasiha yangu kubwa naelekeza kwenu nyinyi, kuweni imara katika majumba yenu, jitahidini sana katika wake zenu, wasiwe ni wenye kujiexpose, kuvaa nguo za uchi mbele ya watu, wasiwe ni wenye kudhihirisha yale ambayo kwamba wanahitajika kuyastiri, iwe ni baina yao na wewe kama mume wa nyumba yake. Tujitahidini ndugu zanguni katika imani kuwaweka mabanati zetu, watoto wetu katika stara nzuri. Leo watoto kiangalia watoto wa Kiislamu, wallahi subhanallah, yani mavazi leo hakuna buibui zuri katika watoto wetu isipokuwa mabuibui yaliyo wazi. Kilichoko ndani ni suruali iliyombana, yani hata sijui subhanallah kuivua ile suruali huivua pengine kwa dakika ngapi. Na ni sisi Waislamu watoto wetu ndio tuwapatia pesa, hawana pesa za kununua. Hii Ramadhani kesho kutwa ikiisha tutaingiliwa na Eid, utaona watoto wetu namna watakavyovaa mavazi. Wako wale watakaojistiri katika stara nzuri, na kuna wale ambao kwamba ufahari wao mpaka waoneshe kile Allah subhanahu wa ta'ala alichowapa. Kwa hiyo tujitahidini kuweka katika tarbia mzuri katika majumba yetu. Hii miziki ndugu zanguni katika imani leo hii inapigwa ni katika majumba ya Kiislamu. Wallahi katika majumba ya Kiislamu ukitembea katika mitandao ya kijamii utapata watoto wa Kiislamu wanajirikodi mavideo wakizipost kwamba ni ufahari ule. Leo hii ukiingia katika mtandao wa Facebook, wallahi utakuja utapata banati watoto wetu kabisa, madada zetu wanajichukua video wakiziposti kwamba wanaona ni ufahari. Leo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalatha. Leo mwanadamu atakapofariki matendo yake hukatika yote isipokuwa mambo matatu peke yake: sadaqatul jariya au ilmun yuntafa'u bih au waladun salihun yad'u lahu. Haya mambo matatu yanabakia peke yake, na hubakia kwa kumsaidia yeye, kwamba yani kila kinachofanyika katika ile sadaka jari aliyoitoa yeye hupata thawabu, kila katika alichokiacha katika elimu aliyopatia na Allah upewa thawabu. Ikiwa amemuacha mtoto mzuri umuombea dua mbele ya Allah subhanahu. Haya ndiyo mambo hubakia kwa mwanadamu. Lakini lao mimi na wewe leo katika maasi ya video kama hizi za muziki twazitoa, pindi utakapofariki ule ni munkar umeuacha. Je, hayo ndio mambo tutataka tuwe ni wenye kuzaa baada ya kufa kwetu? Wewe ushafariki, lakini uliacha mambo ambayo kwamba hayana radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila atakayeona wewe wachuma dhambi, kila atakayeona wachuma dhambi. Umeweka katika akaunti yako ya Facebook, hakuna aijuae password yako, hakuna ajuae chochote ambacho kwamba ilikuwa cha uhusiana na akaunti yako, lakini ushafariki. Kila apitaye pale aona, mpaka ile siku mtandao ule pengine huenda ukapotea. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hakuna kitakachobakia kwa Muislamu isipokuwa walbaqiyat as-salihat, kinachobakia ni yale matendo mema peke yake. Khairun inda rabbik, hayo au hayo matendo ndiyo bora mbele ya Mola wako. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, sitaki kuwarefushia sana kwa sababu ndugu yangu tayari ametangulia kuzungumza. Kwa hiyo naona muda pia umesonga. Katika hizi nasiha ambazo kwamba zimetolewa hapa, ndugu zanguni katika imani, tuzitilieni mkazo, kwa sababu ndio uhasilia wa maisha ya Muislamu. Asili ya maisha ya Muislamu ni kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kujiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.